Well, Mburi village in Gichugu, Kirinyaga County is in mourning following the death of a 41-year-old man who lost his life in an inferno that razed down his house. According to the neighbors and family members, the man has been having marital issues with his wife, and the duo have been spending most of their time in alcohol dens. Neighbors led by Peter Bogo have ruled out possible suicide as the deceased was found dead near the door trying to escape and the door locked from the outside.
Asubuhi kama saa 1 hivi, bibi yangu ndiye alikuwa ananiambia Nyaga alichomekea kwa nyumba. Nikamuuliza, unasema namna gani? Hivyo ndivyo nilisikia.
Mimi nasema ili serikali ituunge mkono tumalize hii mambo ya pombe. Juu pombe ndio imeleta hii madhara yo, imeleta madhara yote.
I want to call upon security apparatus to investigate this and to see that Nyaga and the family of Nyaga wamepata haki yao, kwa sababu tukiangalia hii nyumba hata kama ilichomeka tunashuku, kwa sababu tunaona mahali Nyaga alikuwa ameanguka ni kwa mlango, na hapo kwa mlango alikuwa na nyundo. So ni kama mtu ambaye alilala usiku na mwingine akafunga nje, hii mambo ikafanyika.
Na acha tu niseme ni ukweli, huku kuna pombe sikatai, lakini ile kitu yenye iko mwenye alioa alikuwa anakunywa, so walikuwa wanapika na wanakunywa na wanaenda wanakunywa na huko chini, alafu wanarudi huko wanaanza kugombana na wanapigana.
Elsewhere, parents and residents of Rwanyage village in Imenti North